Yaani amesajiliwa na yeye amekuwa mwanahamasa wa taifa.
Ni hamasa za timu ya taifa ya Tanzania kuelekea kwenye ufunguzi wa michuano ya CHAN 2025 dhidi ya Burkina Faso.
Muone huyo jamaa amekula usajili hapo.
Kwanza tuanzie hapa, namna hamasa ambavyo ilivyo katika viwanja hivi vya Tegeta, ni hamasa za namna gani na mmezipokeaje mkiwa kama Watanzania mnakwenda kuishuhudia michuano ya CHAN kwa mara nyingine katika ardhi ya Benjamin William Mkapa ikiwa chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan?
Bwana, jezi zipo, lakini tukumbuke tu kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 tutakuwepo pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu yetu ya Taifa Stars inacheza dhidi ya Burkina Faso, au sio? Watu wa N-Card wanakuja, ukinunua tiketi ya shilingi 5,000 unapata jezi bure, sawa.
Yani ni hamasa ambayo ya bashasha kwa sababu rais wetu wa nchi ametia nguvu kubwa, viongozi wetu wa mpira Karia na braza yetu Ndimbo wametia nguvu kubwa, na sisi wenyewe wadau wa mpira tunaamua na sisi tutie nguvu yetu kama hivi kumsupport braza Ndimbo kila anapoenda sehemu kufanya hamasa, na sisi tuwepo, ili mradi na sisi tuseme lipita chani Tanzania, na sisi tumetia mkono wetu kwa kuhamasisha watu.
Lakini kuna jezi nyingine ambazo mimi natoa tu kwa sababu sisi wote wa Tanzania, au sio? Unaona kama yule bwana pale amekwenda na vibe fresh, amekula jezi poa kabisa, au sio? Sawa sawa. Kiingilio ni shilingi 2,000 mzunguko, shilingi 5,000 VIP B na C, na shilingi 10,000 ni VIP A.
Ndio maana kila sehemu ilipo na sisi tupo.
Kwa hiyo wenzetu wanaotaka wanakuja hapa.
Miongoni mwa mataifa ambayo wamefanya vizuri ni Tanzania katika michuano ya CHAN hii kuelekea katika hatua za makundi, lakini tumeshuhudia ndani ya nchi tatu kikosi cha timu ya taifa Tanzania hapo jana imekabidhiwa ubingwa wao wa msimu huu kwenye michuano ya zile timu tatu.
Hili ni jambo letu sote, jambo letu wa Tanzania. Timu yetu ipo kwenye mashindano na tunataka tuilete nyumbani hapa, na ndio maana kauli mbiu tunasema linakuja nyumbani. Kuanzia tarehe 2 mashindano ya CHAN yanaanza rasmi Tanzania, lakini vile vile tunashirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda, lakini timu yetu ya Tanzania
Pengine labda hii inaweza nikawa ni taa kijani ambayo inamulika kwenye kikosi cha timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Inshallah hicho kitu ndio kitu ambacho Watanzania wengi tunakitarajia, kwa sababu tuna timu nzuri, na hapa kati kabla ya mashindano ligi yetu imemove, imesimama kwenye ligi.
wenyewe mechi zao wanacheza uwanja wa Benjamin Mkapa, au sio? Bana, jezi zipo, niendelee kugawa.
Ukitaja ligi 5 bora Afrika na sisi tupo.
Zipo nyingi sana.
Sasa imefika wakati tunataka tuonyeshe kwa nini tumekuwa namba 5 bora Afrika, na tuna klabu pia ipo kwenye 5 bora Afrika.
Vigezo na masharti kuzingatiwa, au sio?
Sasa ni wakati wetu, ndio maana Watanzania wengi tuhamasishane tukaujaze uwanja, tusio kama vile mashindano ya Raisha Morocco, uwanja kujaa mpaka wawe wenyeji tu.
Leo kwa tunagawa kwa staili gani? Maana siku ile pale Kawe tulikuwa tunachagua. Leo tunatoa kwa staili gani hapa Tegeta?
Sasa kwa sisi Watanzania ni watu wa mpira kokote, ikiwa Zanzibar, ikiwa hapa,
Vigezo na masharti kuzingatiwa kama kawaida.
Kama kawaida.
inshallah lazima tupambane tujaze uwanja. Kama hivyo wamesema kiingilio 2000, na kama kuna makampuni makubwa pia yajitokeze vile vile ya support.
Kwa hiyo na hapa pale pia tunachagua. Tuendelee kuangalia.
Kuna wengine pia watakutana ile 2000 pia hawana, wajitokeze kununua hata tiketi, watu wafanye vizuri.
Bana, kuna mtu mmoja yuko kwenye shughuli zake, lakini muda mrefu alikuwa anatazama vigoma na sasa hivi muda wote yeye anatazama tu kwenye jukwaa hapo, anafuatilia nini ambacho kinaendelea.
Tunakwenda kucheza dhidi ya Burkina Faso. Hapo jana tumecheza dhidi ya Senegal. Unaona tunawamudu vindakindaki hawa Burkina Faso, watoto wa Burkinabe kutokea katika ardhi ya kwao wanapokuja katika ardhi ya Tanzania.
Mbona kama nimemjua? Mbona kama na mimi nimemuona?
Tunaamudu uzuri, tuna malengo na malengo kila siku tunakumbushana kusema kombe linakuja hapa hapa, kwa sababu finali itakuwa Kenya, na
Mlete. Jezi zipo nyingi sana, mlete.
Bana Suka, njoo mwanangu, njoo mwanangu,
malengo sisi tunataka tupambane twende Kenya tukachukue ndoo tuilete hapa Tanzania.
Yuko wapi?
njoo ulambe jezi yako mwanangu.
Malengo lazima mpaka mwisho wa mashindano.
Yupi? Dereva.
Mwisho wa mashindano ukishaingia nusu finali, kuna mshindi wa tatu, kuna mshindi wa pili, kuna kuwa bingwa.
Kwa niaba yako tulikuwa tunamwomba basi atakonda aje akuchukulie.
Tunaomba kwa uwezo Mwenyezi Mungu atie afya wachezaji wetu, na wachezaji wetu wajue kabisa tunataka kuwepo mpaka mwisho wa mashindano.
Aye.
Ikishafika pale tunaweka malengo sasa kwenda kulichukua kule Kenya.
Mwakilishi wa dereva Fasta Fasta tumekuona.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, nia tunayo na madhumuni tunayo, na uongozi pia chini ya rais wetu na rais wa chama cha mpira Brother Karia, malengo yapo kuchukua ndoo.
Ni nafasi kwa wachezaji kuonekana ambao wanatumikia kwenye michuano ya CHAN ikiwa bado dirisha la usajili limezidi kufunguliwa.
Dereva. Dereva yule.
Hiyo nafasi ndio maana hata kuna klabu moja hapa kwetu tulisema imesajili, imeweka nafasi kama mbili za wachezaji hapa.
Hiyo ndogo.
Naona Simba pia aliongea kitu kama hicho, na nilivutiwa pia na Senegali. Senegali mwaka wa nyuma alivyochukua ubingwa, kuna mchezaji amekuja anasema katika ile timu mimi peke yangu ndio nilobakia nacheza nyumbani. Yaani kiufupi wake wale wengine wote, yaani kama timu umeita wachezaji 18, 17 wote wameshaondoka. Na golikipa ndo kama yule Komazembe yule mrefu mrefu. Ila alikuja ni yule Stekao yule Toru. Yaani ndo kabakia 17 wote wameondoka. Sasa imefika wakati wachezaji wetu wa kibongo bongo nao wapambane waondoke. Unajua Tanzania hapa ukicheza sana mwisho wake unaitwa babu, kwa sababu watu washakuona kila siku.
Fresh mwana.
Sasa cha muhimu kupambana kuondoka nje ya nchi, sababu ukienda nje ya nchi ukirudi watu wanakuona bado mpya, kama Himid Mao. Himid Mao karudi watu wamuona bado mpya, lakini angeendelea sana kwa hapa angemuita babu, kwa sababu Tanzania tushazoea wachezaji wetu tunastafisha wenyewe mpira wakati bado wanaendelea na mpira. Sasa wachezaji wetu mashindano kama ndo ya kujitolea, muonekanike,
Jesi.
Bwana, sasa tunapokea kwa mtoto
mkatafute maisha nje.
Kwa kumalizia, unawaambia nini wachezaji ambao wanakwenda kuitumikia nembo na
wa kike. Washakuja wanaume wawili hapa, tumewapa jezi.
Kwa tunachagua mtoto wa kike sasa hivi.
bendera ya ardhi ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN?
Vigezo na masharti kuzingatiwa, au sio?
Nadhani malengo wenyewe malengo wameyasikia.
Yeah.
Cha muhimu kuipambania nchi, na unapopambania nchi pia kuna donge nono, kuna bilioni imekaa tu.
Haya.
Kuna
Kuna bilioni tu imekaa Mheshimiwa Rais. Sasa kuna kitu ambacho kinahamasisha wenyewe.
Mtoto wa kike.
Cha kwanza kuna hela, cha pili unawekwa historia. Unapochukua kombe, yani historia ipo kabisa. Alipita mchezaji fulani na fulani walichukua kombe. Mara mwisho tuliandaa mashindano hapa, tulichukua kombe.
Haya, tunamtambua au sio?
Marehemu Tauzani akiwa kocha.
Ngoja tuangalie.
Kipindi kile Tanzania tulibeba ndoo hapa, ndoo wakina Kipe wakaonekanika wakasajiliwa Azamu.
Yanajitahidi tahidi kidogo. Yana ukungu. Ila mimi watoto wa kike naona kama wamebezi upande mmoja.
Wachezaji pia msiangalie bilioni, mnapofanya vizuri na nyinyi mnatoka.
Na nilijua tu.
Ndio maisha jinsi yalivyo.
Slogan ya Tanzania.
Nilijua tu.
Hili letu tunalibeba hili.
Mimi sinajua macho yako yanakuonaga.
Shukrani sana.
Na pamoja.